Cha furaha leo nimefurahi, mpenzi wangu kanijalia kunipa hiki kitu. Cheni ya pesa, cheni ya pesa, acheni masiara, tuacheni mambo ya keki, sijui keki, sijui keki. Mwah. Keki, keki na cheni, hii ni kila kitu. Keki inaliwa inaisha, hii haishi. Nina furaha. Wambea punguzeni maneno. Wambea punguzeni maneno. Mimi na Karo ni damu damu. One family, uno family. Uno family. Leo ni siku yangu ya pekee. Sihitaji kushow cake. Nina show nini? Mpenzi wangu, kipenzi changu, roho yangu alichonipa. Siku nzima na enjoy. Leo ya tatu. Siku ya tatu nilichokiona sitokisahau milele, na ndo hiki. Pesa, pesa imekaa shingoni kwangu. Binadamu tuwe na uvumilivu. Ndio. Sejo ni dhahabu yangu. Sejo ndiyo dhahabu yangu. Sina wa kumfananisha naye isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ananifariji. Badala ya babangu na mamangu, anayefuata ni Sejo, Media, Karo ndio waliotenda vitu vizuri mpaka leo roho yangu ina furaha. Sihitaji kuwa na marafiki wengi katika furaha yangu. Ninajua wengi mtafurahi na mimi pindi nitakapokuwa na nyinyi. Lakini kwa sasa nina furaha kwa sababu kila mnachonisapoti, nikiposti kitu mnanisapoti, na ndio maana mpaka leo nahitaji kuwaonyesha kwa nini nina furaha. Furaha yangu ndo hii. Sejo ndiyo kila kitu. Anajitahidi kuifurahisha nafsi yangu, kunifanya niwe na furaha. Nina furaha leo, nina furaha. Sifananishi na birthday zote kama birthday ya leo. Birthday ya leo sitoisahau. Kwa hivyo wadau wangu, ninawashukuru, ninawapenda na wahitaji zaidi na zaidi. Tuendelee kuwa pamoja. Nitawasapoti, mtanisapoti kama mnavyonisapoti siku zote, na mimi nitawasapoti. Lakini jamani, kwenye furaha tuonyeshane furaha na tuwe wa kweli. Furaha haiwezi kujirudia kuwa furaha, ila hii ni furaha ya kipekee. Usifurahie mtu kakupa keki, kakupa biskuti, sijui pesa. Hii ndio furaha, kwa sababu hiki hakigawiki. Zawadi huwezi ukampa mtu mwingine. Zawadi ni kumbukumbu yako. Hii ni kumbukumbu yangu ya birthday yangu mwaka 2019. Mariam Hamisi Osmani. Nitaendelea kuikumbuka katika maisha yangu, na nimeenjoy na ninashukuru na nitaendelea kushukuru na namshukuru Mungu kwa kila kitu. Na ninawashukuru wadau wangu wote mnaonisapoti, mnao like comment zangu, kwa sababu na nyinyi mna furaha eh? Mna furaha. Na mimi nikiona comment zenu nina furaha, na ndio maana mnafurahi na mimi nina furaha. Leo nina furaha. Niliahidi maisha yangu ni mwendo wa furaha. Nitaendelea kufurahi. Wanaoniona sifai, mimi nawaona wanafaa, kwa sababu wote tumeumbwa. Na tumeumbwa kwa sababu tushirikiane, tuwe pamoja, tuwe na furaha. Anayekusema vibaya usimchukie, muone tu ni mtu wa kawaida, kwa sababu na yeye anatafuta sifa. Ili kupambana Na wewe anatakiwa afanye kazi kubwa, kwa sababu mimi nimevumilia mengi. Kila mtu anatakiwa avumilie na anatakiwa apambane, na unatakiwa ukubali kuchekwa, kutukanwa, kutupiwa hiki, kuambiwa wewe uko hivi, kuambiwa wewe ni mbaya, kuambiwa unafanya hivi. Wewe sema ndio, kwa sababu hawajui unachokifanya, hawajui wewe unafanya nini. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Mungu peke yake ndo anajua matatizo yako. Binadamu tunabuni tu, binadamu tunatengeneza maneno tu ili kumharibia mwenzio. Lakini kwa leo mimi nimejifunza mambo mengi. Kuna watu hawasikilizi umbea wa watu, wanafanya kile ambacho wamejaliwa kufanya, na Mungu ndiye aliyewajalia. Aminini Mungu yupo, na mimi naamini Mungu yupo, anasimama na mimi nafsi yangu sio mbaya, na nitaendelea kusimama na nitasimama, nitakuwa imara kwa wote mnaonichukia. Nawatakia kila la heri, tufurahi pamoja katika birthday yangu ya mwaka 2019. Nimetimiza miaka 35. Kama ulikuwa hujui, mimi sio mtoto, mimi nina watoto wawili. Mimi ni mama, nahitajika kuwa na uchungu. Mimi nina uchungu na nimeonja uchungu mara mbili au mara tatu. Kwa hivyo nafurahi sana kuona kitu kama hichi kitakuwa katika maisha yangu, itakuwa historia yangu, nitawaachia historia watoto wangu, watanienzi. Kwa hiyo nyie piganeni na majungu, mimi napigana na maisha. Mimi napambana na hali yangu, sipambani na majungu. Majungu yapo tu, hata uhamie wapi majungu yapo. Isipokuwa tu wazungu hawanaga majungu, ila Waswahili sisi tuna majungu popote, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa. Ila wazungu wao wanaangalia, ukiamka una poketi yako, unakula nini, unalala vipi. Lakini sisi Waswahili tunataka kujua pia umeamka vipi, unaishi vipi, umevaa nini. Hapa hakunaga hizo. Fanyeni kazi, pambaneni, tunapambana na tupambane, tuache umbea. Haya ni maisha tu, dunia ni mapito. Unachokipata shukuru, hata kama ni kidogo. Mimi nashukuru kwa kila serusi ninayopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kakusudia mpaka leo niko Italy. Niko Italy. Huwezi amini na enjoy. Pambaneni, tupambane, wanawake hasa hasa tushikane. Hata kama alikuwa mbaya wako, muone kama mzuri wako. Futa, futa roho chafu, ishindwe. Ishi na watu vizuri, hata kama wanakuona mbaya, wewe endelea kupambana, usisikilize maneno ya watu. Pambana tu, kwa sababu unapambana kwa sababu ya njaa zako. Kila mtu anapambana kwa sababu ya njaa yake. Mimi najua hata usipopambana watu watakucheka, ukipambana pia watakucheka. Kwa hivyo kubali yote, kusemwa vizuri, kusemwa vibaya, yote yachukulie ni hewa tu. Watu tuko hewa kwa sababu hatujielewi. Tupambaneni, hii ni life. Leo niko Italy, juzi nilikuwa nachekwa na bado ninapambana. Nimepambana na wazee, vijana, watoto. Hakuna mtu wa kunifundisha maisha katika life yangu, but I believe God. I'm very happy for to speak with God because it's from my heart. I don't care any people. So we need to believe God and survive with your life. Don't be care of your survive. Survive and use God for your survive. This is going to be easy for your way. So ukimcheka mwenzio pia na yeye anamcheka mwenzie. Kwa hivyo tupambaneni. Ukimwona mwenzio kaanguka, mshike mkono. Ukimshika mkono akija kukucheka na ulimshika mkono, mshukuru Mungu kwa sababu kwenye kitabu cha Mungu historia au msaada wako utakuwa umeandikwa kwenye kitabu cha Mungu, sio yeye atakuandikia.
Wewe ndio utaandikwa kwenye kitabu cha Mungu kwamba ulimshika mkono pale alipokwama. Usitegemee yeye atakwambia asante au atakulipa chochote. Endelea kumpambania mtu baada ya mtu. Nawapenda sana. Nina furaha na ndio maana nimeongea haya. Nimetendwa, nikatendeka. Nimesaidia, nikalipwa ubaya. Katika ubaya Mungu anaufuta kwa uwezo wake. Huwezi ukaufuta ubaya binadamu aliyokupakazia, ila Mungu peke yake ndo anaweza kuufuta ubaya wanaokupakazia binadamu. Kwa hivyo tuweni na imani, anayekupakazia mabaya kwa ujue hapo lazima wema ulipita, na ndo maana anakupakazia. Kama ulimtendea wema, hawezi kukulipa asante, hawezi kukulipa chochote, ila atakulipa mabaya. Kwa hivyo yote yavumilie, akikulipa mabaya pia mshukuru Mungu. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu, na ndio maana unaona mimi naendelea, mnanisema vibaya, wananisema vibaya. Kila mtu ananipa jina analotaka, ila jina langu ni moja lililoandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Hivyo tuweni makini na tumshukuru Mungu. Anayekusema vibaya, wewe mseme vizuri, usimseme vibaya. Ila siku yake ya kiyama Mungu ndo anaijua. Binadamu hatuelewi tu. Mngekuwa waelewa kama mimi, mngekubali kujishusha kama mimi. Mimi najishusha. Ndio maana unaona leo niko Italy. Sina chochote, sina niliyemfanyia kitu kibaya katika maisha yangu. Nitakufa sijamfanyia mtu kitu kibaya. Ila kwa midomo ya binadamu walioumbwa kama mimi, ukiwasikiliza wanakupeleka mbali. Kwa mimi hawanishtui. Anayenishtua ni Mwenyezi Mungu. Pale ninapotaka kuelekea pabaya, namuomba Mungu asimame na anistopu, nisije nikachukua hasira za kujibu mabaya ninayofanyiwa na walimwengu. Asante Mungu, kwa sababu Mungu wewe umesimama juu yangu. Na ukitaka kumuomba Mungu, usichague mimi Muislamu, mimi Mkristo, mimi sijui mlokole, mimi sijui mjiristi, mimi sijui MIC. Ukiomba Mungu, Mungu ni yule yule, isipokuwa midomo ya watu. Hakuna atakaye kufa ataelekea sijui kwa Mungu wa rangi gani. Mungu ni yule yule mmoja. Unene kwa Kiswahili, unene kwa Kiingereza, unene kwa Kikristo, unene kwa Kiromani, unene kwa is one way. Never for to be two way. One way. Tuweni makini. Mungu hata ukiwa chooni ukimuomba anakusikiliza. Kwa hivyo mimi naomba Mungu. Mnaozani mimi natumia njia yoyote ya kinyume na Mungu, mtabaki hewani. Na atakaye watafuta atakuwa hawapati, kwa sababu akili zenu ziko tofauti na Mungu. Kuweni sawa na Mungu. Nawatakia kila la heri. Leo ni siku yangu, na leo ndio siku ambayo na uwezo wa kufunguka kile ambacho nakifikiria katika nafsi yangu. Nawapenda na nawapenda wote, na nitawatakia kila la heri. Kila mmoja aishi kwa amani bila kumfikiria mwenzie kitu ambacho anakifikiria yeye katika nafsi yake. Si kweli, yeye aliumbwa, hajajiumba. Yeyote anayeniona mbaya, kuna wale wanaoniona mzuri, na ndio maana wananitunuku vitu kama hivi. Yeyote atakayejaribu kutia majungu katika maisha yangu, Mwenyezi Mungu atamwangamiza kwa moto. Hilo nakuapia. Love you so much. Mwah.